Na katika haya, katika masuala ya nguo, je, mwanamke suala la kuonyesha uso wake, uso na viganja vya mikono ni vitu vilivyokuwa lazima kusitiriwa au ni vitu ambavyo kwamba si lazima lakini ni mustahabu na inapendezeshwa kufunikwa? Uko na mambo kielimu, wanavyuoni na kauli mbili katika swala hili. Wako waliosema kufunikwa uso na viganja vya mikono ni lazima, na wako ambao kwamba waliokuwa wamesema si lazima bali ni sunna. Kwa mfano hata katika wanavyuoni wa zama za leo, Sheikh Albani rahimahullah, yeye ni miongoni mwa wale wanaosema kwamba sio lazima bali ni sunna, lakini mkewe na watoto wake yeye walikuwa haliwachi jambo hilo la kuvaa nikabu na kuweza kuvaa gloves katika mikono yao wao. Na hata aliposema si lazima, ile jitihada yake ya kielimu ile kwa imempelekea huko. Kama atapata malipo mara mbili, kajitahidi, na akikosea atapata malipo ya kujitahidi, atapata dhambi ya kufanya nini? Ya kukosea, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba na ikhtilafu kongwe, ikhtilafu ambayo kwamba iko katika kutoka katika salafi wal khalafi, katika wanavyuoni waliotangulia katika karne tatu za mwanzo na waliofuatia baada ya hapo. Sasa ile ikhtilafu wanavyuoni wa Hijazi, Fariki Ibn Uthaymeen hawa kina Bin Baz, wao wanasema hapana, uso haufai, na wanavyuoni wengine tukitoa wao wasema ni haramu, lazima uso usitiriwe wa mwanamke. Sasa hakuna kushikilia bwana, japo Sheikh Albani katunga Jilbabu almar'ati almuslimati, yani kitabu hicho katumia kila nguvu ya hoja ya kuonesha kwamba uso si lazima bali ni sunna, na walitokezea wanavyuoni wakamfanyia kama kejeli. Wao wanasema ni lazima, lakini si katika wanavyuoni wale wa Sunna wal Jamaa. Wale mwambia maana yake wewe, watu wote wanasema lazima, wewe lazima unatia tashdidi na kujibu hoja hivi na hivi. Mbona mkeo siku zote alikuwa akivaa nikabu? Mbona watoto wako hata siku moja hawajapata, wakamwambia hivyo, hawajapata kuacha kuvaa gloves na nikabu vile vile? Yeye akawajibu, kwa mimi nimesema haramu kuvaa? Mimi nimesema sio wajibu bali ni mustahabun. Sasa mke siwataki wake zangu na watoto wangu, na wao wenyewe hawataki jambo lilokuwa la mustahabun ambao wakilifanya watapata thawabu. Akawajibu kwa kuwakata kwa kauli kama hiyo. Lakini kauli ambayo kama iliyokuwa na nguvu na ina ukulu wa mambo, japo ni masuala wote wana nguvu za hoja, lakini wanaosema uso ni lazima kustiriwa kwa mwanamke wale wana nguvu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja kati yetu sisi hakatai hapa kwamba uso ndio fitna zaidi, kwa katika viungo vya fitna uso ndio nambari 1 kwanza, au sio? Uso ndio kitu ambacho kwamba kilichokuwa kinaongoza. Na ukitaka kujua sasa basi ukubwa wa swala hili, ukitaka kujua kuhusu ukubwa wa swala hili kama ni jambo kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya Sura Nur. Katika Sura Nur kuna aya itakuwa ni aya nambari 60. Anasema wal qawaidu minan nisa'i, na wale wanawake waliokuwa watu wazima, yani vikongwe, allati, anasema wal qawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan, wanawake watu wazima ambao walikuwa hawatarajii ndoa. Kwa maana gani? Sio hawatarajii ndoa kwamba sijui kama nitapigwa hodi mie, yani wao wenyewe kutokana na ubuda wao, ubuda maana uzee ambao kwamba waliokuwa nao, kutokana na utu uzima wao waliokuwa nao na vile walivyo, hawatarajii tena wewe swala la kutaka kuolewa, maana hawataki. Umeelewa nafikiri? Hata mfano aje mtu wao watakataa. Sasa wanawake hawa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal qawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'ana thiyabahun ghayra mutabarrijatin bizina, lakini wa an yasta'fifna khairul lahun. Nini maana ya maneno? Wanawake walikuwa hawatarajii kuolewa wenyewe, basi fala junaha alayhinna, hapana dhambi kwa wao, si makosa kwa wao. Fala junaha alayhinna an yad'ana thiyabahunna, wao kuondosha nguo zao, kupunguza nguo zao. Maana nini? Wakaondosha nguo nikabu usoni, uso kunaonekana, na baadhi ya sehemu za viwiliwili vikawa ziko wazi kama vile viganja vya mikono na mfano kama vile sehemu za nyayoni miguuni chini huku, yani kuanza katika kifundo kushuka chini, au katika sehemu za nyayo nyayo. Hakuna makosa kwa wao. Lakini waila mutabarrijati bizina, bila ya kudhihirisha nini?
Mapambo. Sasa ikiwa wao nyuso zao na itakapokuwa hivyo viganja vyao vya mikono na sehemu ambazo kwamba wameruhusiwa kuacha wazi kwa kutokana na utu uzima wao, na wala hawatarajii tena swala la kuolewa wao, basi wanaweza kufanya hivyo, lakini bila ya kudhihirisha mapambo. Ikiwa kwa kufanya hivyo ni mapambo, yani itakuwa ni mapambo kwa wao na uzuri wao utapata kuonekana, na baadhi ya watu watashawishika. Kama hali itakuwa ni hivyo, basi haifai, wache. Umeelewa? Alafu kisha Allah akatia himizo la kuwa bora wavae hijabu kamili ya 100 juu ya 100 pale aliposema wa an yasta'fifna khairul lahun, na wao kule kujizuilia na hilo jambo la kupunguza hilo ni khairul lahun, ni bora kwa nani? Kwa wao, wakawa wanavaa hijabu ambayo kama ilikuwa kamili. Hawa ni nani? Hawa vikongwe, hawa vikongwe. Sasa ikiwa vikongwe Allah anawazungumza hivi, wale waliokuwa vijana itakuwaje? Na fitna elewana, eh? Vijana itakuwaje? Na maana vijana ni aula, ni lazima, na sio vijana kwa maana vijana tu, hata watu wazima ambao kwamba walikuwa wanataka mambo ya ndoa bado. Na wako baadhi ya watu wazima huko kimaumbile wana 70, lakini wakati mwingine bora yule kuna mtu unapata kitetemeshi cha ghafla ghafla, ama sivyo kuliko leo miaka 17, 18, 19. Ndipo utakaposhangaa unaweza kumwona kadogo, yaani unaweza kumwona dogo anaoa, anakuwa mke wa miaka 70, watu wote wanaruka. Umeelewa? Na miaka 70 huwezi kujua na maumbile ambayo kama yalikuwepo. Kwa hivyo almuhimu, uso ina maana ni kula mambo ni lazima.